Marekani imesema kwamba haihusiki na mauaji ya Luteni Jenerali wa Urusi Igor Kirillov. Marekani imekanusha kuhusika na kufahamu kabla juu ya shambulizi la bomu lililomuua Luteni Jenerali wa Urusi Kirillov na msaidizi wake huko Moscow. Pentagon na Wizara Mambo ya Nje wamejitenga na mauaji yaliyolengwa ambayo yanaaminika kutekelezwa na Ukraine. Kamanda wa kikosi cha ulinzi cha radiolojia, kemikali na biolojia na makombora ya nyuklia wa Urusi aliuawa pamoja na msaidizi wake katika milipuko nje ya nyumba yake mapema siku ya Jumanne asubuhi. Vyombo vingi vya habari vimeripoti kwamba mauaji hayo yalitekelezwa kwa amri ya huduma ya usalama ya Ukraine SBU. Naweza kukuambia hatukufahamu kuhusu operesheni hii mapema, wala hatuungi mkono au kuwezesha aina hizo za shughuli, Katibu Mkuu wa Pentagon Meja Jenerali Pat Ryder alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari baadaye siku hiyo. Ryder aliongeza kuwa ameona ripoti kuhusu mlipuko huo, lakini hakuwa na taarifa za ziada zaidi ya zile zilizokuwa zikipatikana kwenye vyombo vya habari. Amebainisha, kwa hivyo nitalazimika kukuelezeni kwamba wa Ukraine wanahusika juu ya hilo na wala Marekani haikuhusika juu ya suala hilo. Uchochezi wa kemikali unaodaiwa kufichuliwa na Meja Jenerali wa Urusi aliyeuawa ni moja kati ya sababu zilizotajwa kwamba huenda ndizo zilizomuua jenerali huyo. Lakini pia vita nchini Ukraine nayo pia inatajwa kwamba ni miongoni mwa visa vilivyosababisha kuuawa kwake. Kesi kuu ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller aliunga mkono maoni hayo. Anasema, naweza kukuambieni kuwa Marekani haikufahamu mapema na haikuhusika, Miller alisema siku ya Jumanne, na aliendelea kuelezea Kirillov kama jenerali aliyehusika katika ukatili kadhaa, akiacha kumtaja kuwa ndio lengo halali ambalo lilikusudiwa katika mauaji hayo ambayo yalitekelezwa na kijana kutoka nchini Uzbekistan anayedaiwa kuzaliwa 1995 na ambaye aliahidiwa dola 100,000 kutoka kwa maafisa wa usalama wa nchini Ukraine. Hata hivyo, kijana huyo alipobanwa na makomando wa Kirusi alitaja namna alivyoingia katika eneo hilo, akisema kwamba aliandaliwa juu ya mauaji hayo na kwamba aliahidiwa ataenda kuishi miongoni mwa mataifa ya Umoja wa Ulaya na kwamba hatarudi tena kwa Uzbekistan na kwamba ataishi kwa amani katika maeneo hayo. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni Marekani imetoa uthibitisho kwamba haikuhusika juu ya mauaji ya kamanda wa Urusi Bwana Kirillov ambaye ameuawa siku ya Jumanne huko Moscow. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.